Mimi nizungumze machache tu. Moja, nisisitize amani na utulivu. Kama kuna mwaka yatakiwa kuzungumza amani, utulivu, mshikamano, umoja, upendo, hakuna kama mwaka huu, kwa sababu ndani ya mwaka huu tunaendea kwenye uchaguzi mkuu. Hata sisi watu wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA tulikuwa na uchaguzi na tulishautangaza, lakini tumepata fikra ya kuusitisha kwanza kwa ajili ya kupitisha uchaguzi mkuu huu wa taifa. Hivyo nasaha yangu kwenu, kwa Waislamu wote, bali kwa Watanzania wote, simameni na shiari yetu ya kushikamana na amani, utulivu na kujenga mapenzi baina yetu na kutoruhusu faudha. Tusikubali faudha. Faudha maana tusikubali vurugu zinazoweza kuja kwa namna yoyote ile miongoni mwa namna. Ukiwa kuna muashirati mbalimbali ambazo zinaweza kutuletea vurugu, Waislamu sio wote wanaokubali hivi hivi. Uislamu haujamfanya mtu akubali jambo tu hivi hivi, yaani akiambiwa jambo na kurupuka. Uislamu hauko hivyo, na Uislamu ni dini inafundisha ulimwengu kwa ujumla. Mafunzo yake yanawafaa walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kuna haja ya kulishika sana hili katika mwaka huu. Huu ndio wasia yangu mkubwa.